Utanyanyuliwa.
Na Chipukizi, ni mara yako ya ngapi kuwa Arusha?
Mara yangu ya pili kuwa Arusha.
Hiyo ya kwanza haikumata sana kama
Nilikuwa mara yangu ya pili, mara yangu ya kwanza kukuja legally.
Okay. Oh, okay.
rasmi.
So the difference between the last time you came in Tanzania and this time around you're in Arusha, in the middle of Africa.
Yes.
What the difference between the trip you had before and this now, what you have right now?
Difference yenyewe ndio hii.
Difference ni Makonda manake ndio maana hamkujua, nilikuja hamkujua niko huku.
Hali si. Sasa hivi wanajua.
Nimekuja mnajua.
Saa hizi tunatembea na kamera zote, hakuna TV iko on bila hii.
Tumepata ile ukweli.
Oh yeah.
Tofauti ni kwamba kwa mara ya kwanza nafikiri inaweza kufeel hiyo, unaweza uka experience Utanzania kutoka kwa boda, vile unaingizwa, unakaribishwa mpaka kwenye show, vile watu wamekuja, vile wanakusikiza, vile nzuri bro, nzuri.
Mm. Mm. Kabisa. Tunalia na utalii wa Tanzania na miongoni mwa vitovu vya utalii Tanzania ni Arusha. Na mmefika hapa, mmeenjoy kila ambacho tunakitangaza kama utalii.
Simba ndio ule. Kiswahili, unajua Kiswahili sanifu kidogo kidogo hakuelewa swali kwa sababu umeongea, yani anakuuliza kama umeona Simba, umeona Simba up close ile.
Tayari nipeleke polepole pia mwanangu, usije ukanikanyaga. Ndio. Wacha nikwambie, hii si Simba, hii si Simba yetu.
No, ni ukweli, si movie hizi zile zetu za nani Sonko.
Imekaushwa hii. Ni ukweli. Unajua hata siipatana na Diamond.
Ni ukweli.
Mm.
Lakini hivi tuko hapa.
Tuko hapa.
Cha muhimu ni ujue
Utalii ndio.
Mm.
tangu tutoke Kenya tuingie boda, huo ni utalii tunafanya.
Mm.
Oh yes.
Mm.
Ushaona?
Oh yeah.
Tunkuja yani hiyo ndio utalii, na nafikiri kama utalii wa Arusha unalia basi suluhu tushapatikana.
Mm.
Ah.
Tayari sisi hapa mali. Ona sisi hapa vile tuko. Wewe unafikiria watu hapa tuko, hii ni utalii mwanangu.
Oh yeah.
Tuko kwenye utalii tayari. Kwa hivyo utalii ndio huo,
Yes.
Mm.
watoka sehemu nyingine waenda nyingine, kuna kuwa na mbwembwe, hela zinapatikana, watu wanakula, narudi kwako basi.
Mm.
What?
Uliwahi kupata tour ya aina yoyote kusemboza na kiongozi, yaani kiongozi anapita mtaani kama hii?
Bro, acha nikwambie, ndio maana Eriki jana akasema stejini
Eh.
Mm.
na anasema tena, huyu mkuu wa mkoa wa huku si mwanasiasa, yeye ni
Mm.
Ni kiongozi.
kiongozi. Shona, unajua tumekuja na yeye hapa anashikashika chuma, hapana, hiyo weka hapo kando na hii muwekelee pale, kisha ile na hapana, hiyo staki.
Kuna tofauti. Yeah. Yeah. Ati leo hakuna kulala.
Yeye ndio RC.
Kiongozi akasema halali. Nasikia wengine?
So I think hilo swali lako vizuri
Mhm.
Yeah.
kulijibu tu hivyo
Mhm.
Yeah.
ni
Mna baraka kubwa
sana sana.
Oh yeah.
kwamba mna kiongozi, sio mwanasiasa.
Ona hawa vijana wote bro. Bro, unajua acha nikwambie, saa zingine sisi Afrika tutaweza kujitatulia matatizo yetu tukiwa na visionary leaders like that.
Mm. Mm. Oh yeah.
Hizi kamera zote zimewaka hapa na una vijana tu.
Yes.
Mm.
Hii ni ecosystem. Hata kama hatutapata hela hapa bro, ukienda kwa YouTube channel yako mwisho wa mwezi master,
Kuna kakitu.
Oh yeah.
kuna kitu.
Ndio hiyo.
Oh.
Unaona? Tungekuwa tumelala tu, mimi ningekuwa niko Kenya, wewe ungekuwa na demu yako, hakuna tusaidiane.
Unateseka. Ah.
Una get? So ni baraka sana.
Asante sana.
Oh, Professor Mo, from the book, you always give us contents from the book.
Asante, yeah. Yes. Yes. Mm-hmm.
What can you say from the book, from what you are experiencing here in Arusha?
Yes. Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Visit. I think umekuja vizuri.
Mm-hmm.
Visit Arusha. You visited Africa.
Uh-huh. Mm-hmm.
That's it.
That's it.
Yeah, visit Arusha, you visited Africa.
Oh yeah.
Kila kitu kiko hapa.
Thank you so much for being here.
Mungu ni mwema.
Midpoint of Africa.
Oh yeah.
Midpoint, kitovu. Na hapa tuna mea. Ni wapi ukatembea na mea?
Oh yeah.